Alright, so it's YouTube channel yako ya Planta Media as we speak in stories zile kale ambazo zinafahamika kama hashtag zilizotrend, ukiwa umesubscribe na gonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. So story ambayo inaendelea kuvuma zaidi kwa hapa town ni kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz huenda akawa ni watu ambao wameamua kurudiana kwenye uhusiano lao hili la kimapenzi, ikiwa tu ni baada ya zile tetesi nyingi ambazo zilikuwa zikizungumziwa kwamba star huyo kimziki nguli ambaye anafanya poa zaidi kupitia game la kimziki Diamond Platnumz kuwa yuko tayari kuoa mwaka 2020 mwezi huu wa 8. So hii ni story ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi, lakini so far mwanamke ambaye Diamond Platnumz anakuja kufunga naye ndoa mpaka leo hii wengi zaidi bado hawajaweza kumfahamu. So kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikipatikana sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, yani jinsi ambavyo Diamond anakuwa kireact kwa Zari, Zari anavyokuwa kireact kwa Diamond Platnumz, basi watu kidogo wakaamua kurudisha haya mambo na kuonekana kwamba huenda watu wawili wakaamua kuweza kurudiana, na huenda basi yule bibi harusi ambao wengi tunamtarajia kufunga naye ndoa ndani ya mwaka huu 2020 anaweza akawa ni Zari the Boss Lady. So siku jana Zari the Boss Lady aliamua kupost kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ilikuwa ni kama ndinga ambayo aliposti, na ukiangalia kwenye platinum ambayo Zari the Boss Lady alionyesha pale ilikuwa imeandika Baba Lao. As we know, Diamond Platnumz ndo mtu ambaye anafahamika zaidi kama Baba Lao. Mwanza nikasema Diamond Platnumz ndo mtu ambaye wengi zaidi wanafahamu kwamba ili jina la Baba Lao ni jina lake, na hii ni kutokana na ile ngoma ambayo aliitoa mwaka 2019 ambayo ilikuwa inakwenda kwa hashtag Baba Lao. So kwenye hii video Zari the Boss Lady anaonekana akiwa anacheza, alafu kama kipoint kidesign fulani kwenye ile ndinga ambalo limeandikwa Baba Lao, na nyimbo ambayo alikuwa anaicheza ni ile nyimbo Diamond Platnumz ambayo inafahamika kama Baba Lao. And currently wakati nyimbo hiyo inatoka, tunafahamu watu wawili Diamond pamoja na Zari the Boss Lady kwa kipindi hicho mambo yao yalikuwa hayajakaa sawa zaidi, na watu walikuwa hana mawasiliano mazuri zaidi, na hapa ndiko ambako Diamond alikuwa na mahusiano na bidada Tanasha Donna, so vitu vilikuwa havijakaa poa zaidi. Wengine wakasema kwamba huenda Zari the Boss Lady ameamua kuitumia hii nyimbo kwa sababu kwa kipindi ambako nyimbo ilikuwa inatoka alikuwa anaikubali, lakini ilikuwa kwa sababu tu yeye ni Diamond hawako sawa. Wengine wakasema kwamba huenda watu wawili kuna connection kubwa zaidi ambayo inaendelea, na ndio maana ikaletea paka Zari the Boss Lady kutumia ngoma hii kutokana na gari lake hilo ambayo ameipa platinum ambayo inafahamika kama Baba Lao. Kwa hiyo wakati watu wengi zaidi wakijadili kwenye comment maneno ambayo yanaendelea ama kitu ambacho kilikuwa kinaendelea baada ya post Zari the Boss Lady, basi mzee mzima Baba Lao mwenyewe Diamond Platnumz kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady alikuja kudondosha comment yake, kitu ambacho wengi zaidi ndio wameondoka nacho na kupigilia mstari kwamba huenda watu wawili wakaamua tena kurudiana kwenye mahusiano ya kimapenzi. Diamond aliandika hivi, ni kinukuu, Mama T kwenye ubora wake, alafu akaandika kiboko yao, yani kitu ambacho ni kama anashukuru Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ni kiboko yao. So far hii inawezekana ikawa ni kiboko yao kwa wale ma ex wengine ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao, kwa tafsiri ambayo unaweza ukaitumia ndogo ndogo kwa jinsi ambavyo kile kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiandika. So baada ya hicho Zari the Boss Lady alikuja kujibu na kumtag Diamond Platnumz, alafu akamwambia say it again, yani kama kumuomba airudie tena kile kitu ambacho Diamond Platnumz alicomment kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Mahusiano ya watu hawa wawili yamekuwa yakiendelea kila siku kuonekana kuwa ni makubwa zaidi. Unakumbuka juzi kati tu Zari the Boss Lady alituambia kwamba Diamond Platnumz alimtumia pesa ambayo alipopa na mwisho siku pesa hiyo ilikuja kumsaidia kununua ndinga lingine ambalo lilikuwa ni ndinga ghali zaidi ambalo alilinunua. Kwa hiyo so far hawa ni watu ambao kila siku kunakuwa na surprise nyingi sana ambazo zinakuja. Diamond na Mike wake wengine imeonekana kuna tofauti kubwa sana ukilinganisha ukaribu ambao Diamond Platnumz hivi sasa amekuwa akiuonesha pamoja na mama wa mtoto wake wa kwanza zaidi ambaye anafahamika kama Zari the Boss Lady. Lakini na kingine zaidi ambacho watu wengi zaidi wakapata maswali ni kutokana na ile comment ambayo Zari the Boss Lady ama caption ambayo Zari alipita nayo kupitia ukurasa wake Instagram baada ya kuposti hichi kitu. Zari alivyopost lazima la gari aliandika hivi, my bro, akamtag at Adam Z7, akaandika sasa sisi the poor cousins tufanyeje? I am inspired, can't wait to pimp my birth, let's say kuna levels and levels. Alafu akamalizia kwamba don't come for me if I didn't call for you. I'm just happy so for a brother making it in life. Yani kwamba Zari kwamba alielezea kwamba ile ndinga ni ndinga kali zaidi na kitu ambacho yeye alikitamani kukipata, lakini labda lile gari lake la Benz ambaye Diamond Platnumz alipop up kidogo kiasi fulani cha pesa ambalo alilinunua, na hisi kwamba bado haijafikia kwenye levels ya ile ndinga ambalo kaka yake analo. Yani kama akidai kwamba huenda Zari the Boss Lady anaweza akaongezewa pesa nyingine zaidi kutokana na lile gari ambalo amelinunua na mwisho siku kufikia kwenye ile ndinga ambale kama kaka yake amekuwa akilimiliki. Na akamalizia na kusema kwamba kama watu wasije kumwataka, yani watu wasimpigie simu ama watu wasimtafute, ni kama yeye alikuwa na furaha tu kutokana na kile kitu ambacho kaka yake amekipata. Lakini hakuishia hapo Zari the Boss Lady. Kuna post nyingine ambayo Zari the Boss Lady alipost kuhusiana na ile gari, alafu akaandika kwamba huenda shemeji akija basi ile gari watampatia, and comments zikawa nyingi sana kwamba shemeji huyu anaweza kawa ni Diamond Platnumz ama Zari the Boss Lady alimaanisha shemeji yupi, na kama alimaanisha Diamond Platnumz basi huenda ni kweli mahusiano kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz yakawa ni halali kabisa, ama Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady uhusiano lao likawa proved kutokana na kile kitu ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akikiandika. Yani it's like Diamond na Zari the Boss Lady wamerudiana, Zari anakuwa akisubiria Diamond aweze kufika na kuweza kufly na kufika South Africa, na akiwa kama amemnunulia zawadi hiyo ambayo inafahamika kama ndinga ambalo amelipa Platnumz ambayo inafahamika kama Baba Lao. Kwa hiyo hii ndio imekuwa ni story ambayo inaendelea kuvuma zaidi. So and Zari the Boss Lady post yake hii imekuja kama kuleta mchonganishi fulani kutokana na kile kitu ambacho hivi sasa kinaonekana kwa upande wa baby mamas wengine wa Diamond Platnumz. Hapa speaking kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna. Diamond Platnumz ana baby mamas watatu, Zari the Boss Lady, Hamisa pamoja na Tanasha Donna. And currently hivi sasa Diamond amekuwa na mahusiano poa na wanawake wote hawa watatu. Ndio maana tunamwona Diamond hivi sasa amekuwa akishonewa na mwanamke Hamisa Mobetto ambaye ni mzazi mwenzie, lakini vile amekuwa ni mtu ambaye anasema hata kuwasiliana na Mama Nasib ambaye ni Tanasha Donna imekuwa ni kitu cha kawaida sana, na hata Zari the Boss Lady ndiko ambako tunaona mahusiano yao yamekuwa ni mazuri zaidi. So currently kinachoonekana ni kwamba kama Zari the Boss Lady aliamua kuonesha utofauti fulani hivi, ama aliamua naye kuchafua hali ya hewa kidogo kwa kutumia ile ngoma ya Baba Lao. Hii ni baada ya Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto ku side up. Hii ni kutokana na kwamba Hamisa ameamua kumshonia Tanasha Donna vazi lake ila ngoma yake hii mpya ambayo ameshirikishwa na Masauti. Tanasha Donna amekuja na ngoma ambayo inafahamika kama Lai ambayo ameshirikiana na mwanamuziki mwenzie kupitia huko Nairobi, Kenya. So the stylish ambaye alihusika ni Hamisa Mobetto, na kama umepita kwenye page za Instagram kati ya Hamisa pamoja na Tanasha Donna, watu wawili waliamua kupostiana na kuripostiana na kuonyesha kwamba wamekuwa na ushikaji fulani hivi, yani paka mtu kuonyesha na support ngoma na huyu mwingine vile kuonyesha akiwa na support kazi ya mwenzie ambayo amekuwa akifanya ya ushonaji. So kinachoonekana ni kama Zari akaamua kidogo kutenga mitandao ya kijamii na kuitaka labda all attention ihamie kwa upande wake, ikiwa tunafahamu kabisa kwamba wanawake hawa wawili ambao wote ni ma-ex Diamond Platnumz wamekuwa wakipatana, basi huenda kutakuwa na figisu nyingi sana ambazo zikakuwa zinaendelea. So Zari kama mtu ambaye anaamua kupay down drama sana kupitia mitandao ya kijamii, yeye akaamua kucheza pati yake na kuonyesha kwamba yeye pia ni miongoni mwa watu ama ni miongoni mwa baby mamas ambao wako vizuri sana, miongoni mwa baby mamas ambao wanawasiliana vizuri sana pamoja na star huyo kimziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo mpaka sasa ni kama star huyu kimziki Diamond Platnumz ameacha mashabiki zake njia panda. Wengi tu tunafahamu kwamba mwezi wa 8 ambao tuliahidiwa ama siku ambayo ilikuwa wengi zaidi wakifikiria kwamba siku ya tarehe 16 ndio ambayo Diamond atafunga ndoa mwezi wa 8, kutokana na watu mbalimbali wa karibu yake kuizungumzia sana tarehe hiyo, ikiwa vile vile Mheshimiwa Makonda ambaye pia alielezea swala zima kwamba Diamond atafunga ndoa lakini hatafunga ndoa na wale wanawake ambao sisi tunawafahamu, meaning kwamba either kina Zari, Hamisa Mobetto, Wemasepetu na Tanasha Donna, yani atakuwa ni mwanamke ambaye hatujawahi kabisa kumsikia. Lakini the next story ni kwamba Diamond ameonekana kusupport sana wanawake zake wote hawa watatu. Yani kama nilivyokuelezea kwamba kwa Hamisa amekuwa ni mtu ambaye anamsupport kwa kuweza kushona ama kuweza kutumia yale mavazi ambayo Hamisa amekuwa akistyle. Ukija kwa Zari the Boss Lady, wamekuwa wakionekana kuwasiliana zaidi ama kukomentiana sana kupitia mitandao ya kijamii, kitu ambacho hapo awali hakiwahi kukuwepo kabisa tangia watu wawili walivyo break up na kila kitu kuonekana kwamba wao walikuwa hawana mahusiano tena. Na ukija kwa Tanasha Donna inaonekana hapa pia ndio ambao kuna mahusiano mazuri sana, japokuwa Tanasha amekuwa haonishi sana kwamba amekuwa na mahusiano ya kuongea, lakini lastly mara mwisho zaidi kwamba tuona ile caption ambayo Hamisa ile caption ambayo Tanasha Donna alionyesha kwa kuonyesha kwamba alisupport kazi ya Diamond Platnumz na kuweza kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. So inachoonekana ni kwamba Diamond ana play part yake nzuri zaidi ama ana play role ya kuwa ni mtu ambaye anasupport wanawake zake wote. So how come ama nani ambaye anaweza akawa ndo mwanamke halali zaidi ambaye Diamond Platnumz amekuwa akirudiana naye? Je, ni Hamisa Mobetto, ni Zari the Boss Lady ama ni Tanasha Donna? Kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akionekana wote kuwa nao poa ama wote kuwasiliana nao na watu wengi zaidi kuto kufahamu. So ni nani ambaye huenda Diamond Platnumz akawa ameamua kurudiana naye? So hili ni swala ambalo naweza nikakuachia pia ukadondosha kwenye comment kupitia YouTube channel yako hiyo ya Planta Media, kama Diamond Platnumz kweli ameamua kurudi kwenye mahusiano kimapenzi ama ameamua kuingia kwenye ndoa ndani ya mwaka 2020, huenda anaweza karudi kwa wanawake hawa watatu.
Na kama wanawake watatu ni nani ambaye anaweza karudi, wengine wakisema ni Zari, wengine ni Tanasha, wengine ni Hamisa Mobetto. Lakini again vile vile star huyu wa kimziki Diamond Platnumz, unahisi kurudiana na miongoni wa ex yake yote inaweza ikawa ni jambo sahihi zaidi, ama anaweza akawa ameboronga na kurudi tena kwenye yale mahusiano ambayo yeye aliyadai kuto kuyataka tena kuingia ndani ya mwaka huu 2020. So unaendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, ukiendelea kupata story kali zaidi na kutufuatilia kupitia Instagram account yetu kama Planta Media, lakini vile ukiendelea kuscroll up na catch up na sisi live kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.